بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في KITAAB AT-TAWHEED: باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت. إنك لا تهدي من أحببت. Mlango huu musannif rahmatullahi alayhi ameuleta na wafanana na una munasaba na mlango uliotangulia wa shafaa. Yani ameleta mlango huu rahmatullahi alayhi kusudia kwamba ikiwa la yastati'u an yanfa'a, yani la ahad yastati'u an yanfa'a ahadan bishafa'a wal khalas min al'adhab, kadhalika la yastati'u ahadun an yahdiya ahadan. Yani kama vile ambavyo mtu hawezi kumsaidia yoyote kwa shafaa na kumwokoa kutokana na adhabu isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile hakuna anayeweza kumuongoza yoyote isipokuwa atake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qawlu Allah ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta. Hii ni khitab kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ilikuwa yuelekezewa alipokuwa ana hirsi ya ammi yake aongoze, kama atakavyotaja hadithi sasa hivi. Kaambiwa innaka, hakika yako Mtume Muhammad, la tahdi man ahbabta, huwezi ukamuongoza unayemtaka. Na hapa hidayah inayokusudiwa ni hidayatu at-tawfiq, hidayatu at-tawfiq, kwa sababu alhidayatu hidayatani, kuna hidayatu at-tawfiq na hidayatu al-irshad. Hidayatu tawfiq ni yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna anayeweza kumwafikisha mtu kufuata njia ya haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hidayah aliyopewa ni hidayatul irshad, kuelekeza watu kwenye njia ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwenye surati Shura, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe Mtume hakika utaongoza watu kwenye njia iliyonyoka. Hii ni hidaya ya kuwaelekeza, hidaya ya kuwaonyesha watu njia. Ama hidaya ya kumwafikisha mtu kwamba apate taufik, afuate kile ulichomwambia, hiyo iko mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo hii ni khitab kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na khitabu kwa umma wote, kwamba hakuna anayeweza kuongoza mtu, kumwafikisha mtu kufuata njia ya haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe lako tu ni kumfikishia, wewe lako ni kumfikishia. Wa fi sahih, akatafsiri akataja hadith ambayo ni sahih, asema an Ibn al-Musayyib, hadith kwenye Sahih Muslim, an Ibn al-Musayyib an abihi qal, babake yani ambaye ni Musayyib asema lamma hadarat Aba Talib al-wafah, Abu Talib alipofikiwa na alama za kifo, alipofikiwa na alama za kifo, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alijiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu Abdullah ibn Abi Umayya wa Abu Jahl, na alikuwa yuko pale na Abu Talib, Abdullah ibn Abi Umayya na Abu Jahl wameketi na Abu Talib. Faqala lahu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya am, yanaweza kuwa ya ammi, naweza kuwa ya ammu, yote ni sawa, ya ammu au ya ammi. Kisema ya ammi kwa kasri, yani takdir ni mudafa ila ya, ya ammi ambayo mahdhufa. Naweza kusema ya ammu ikawa ni munqati'atun anil idafa, ya am. Akamwambia ya am, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema hii kalima la ilaha illa Allah. Na hawa walikuwa fahamu maana ya la ilaha illa Allah, ilikuwa jua maana la ilaha illa Allah, ndio walikuwa hawataki kusema. Wajua ukisema la ilaha illa Allah ni sharti ubatilishe miungu mengine yote na ibada zote za kishirikina ziwe zimebatilika. Ndio maana hawakusema rahisi rahisi, kwa sababu wajua ukisema hii ni sharti ubatilishe ibada zote.
Ya am qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan, kisema hii kalima, uhajju laka biha inda Allah, yani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nitakutolea huja, yani nitakuwa na ushahidi wa kukutetea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ammi yangu alisema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sema la ilaha illa Allah. Lakini kuna mashaitani huku wengine, faqala lahu atarghabu an millati Abdul Muttalib, ambao ni nani? Abdullah ibn Abi Umayya na Abu Jahl. Hivi wewe una raghba na mila ya Abdul Muttalib, yani kinyume, yani una raghba, huhitaji mila ya Abdul Muttalib, hivi leo waipuza mila ya Abdul Muttalib? Faaada alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrudishia tena, ya am qul la ilaha illa Allah. Na hawa bado wakaambia faaada, wakamrudilia, yani Abdullah ibn Abi Umayya. Lakini Abdullah ibn Abi Umayya alislimu baadaye, ambaye hakuslimu ni Abu Jahl. Abdullah ibn Abi Umayya baadaye alislimu, na hata mpokezi wa hadith Al-Musayyib pia alikuwa Muislamu. Abdullah ibn Abi Umayya alislimu, wakawa mwambia yani hivi atarghabu an millati Abdul Muttalib? Fakana akhiru ma qal Abu Talib, paka mwisho wa kusema akasema huwa ala millati Abdul Muttalib. Na hapa iltifat kwamba hakusema fakana akhiru ma qal ana, kwa sababu hii ni nisba mbovu. Huwa hakusema faqala ana, ni yani fi mahkiyi alqaul, yuko kwenye kuelezea kauli ya mtu, lakini hakusema akasema mimi, la, akasema yeye. Akasema ukasema mimi ni kujishabihisha na uovu, hata kama ni mahki alqaul. Ndio akasema fakana akhiru ma qal huwa, yeye, ala millati Abdul Muttalib. Yani na hapa tupata faida kwamba ikiwa waelezea kauli ambayo ni mbovu, kauli ambayo ni si mzuri kunasibishwa nayo, basi usijinasibishe useme akasema mimi, asema akasema yeye. Wazi, yani akasema kadha ni neno baya, sema akasema yeye, usiseme akasema mimi. Yani usijinasibishe nayo, mnasibishie mwenyewe ile uovu wake. Kwa fakana akhiru ma qal huwa ala millati Abdul Muttalib wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda ammi yake na alimnusuru kwenye Uislamu na alimnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam na akaunusuru Uislamu, akaambia la astaghfiranna laka ma lam unha anka, nitaendelea kukuombea msamaha ikiwa sitakatazwa kukuombea msamaha. Fa anzala Allahu azza wa jalla ma kana linnabii, baada mtume ama kumwambia nitakuombea msamaha muda sitakatazwa kuombea, ikateremka aya ma kana linnabii walladhina amanu, si sawa na haiwi na haitakikani kwa nabii na wale walioamini an yastaghfiru lilmushrikin, kuombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa wa karibu. Ishkal hii aya ni madaniya ama makiya? Hii aya ni madaniya, na kisa cha Abu Talib ni makiya. Kaifa aljawab? Hii ni madaniya. Si mwajua sura makia na madaniya. Makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ma ba'daha wa intasal falmadaniyu awwalat alqur'ani ma akhiratayhi wa kadha alhajj taba. Hizi hajj, lakini kuna khilaf shadid wa yani falmadaniyu awwalat alqur'ani, almadani awwalat alqur'ani, sura gani na gani? Al-Baqara wa Alu Imran, ma akhiratayhi, pamoja na sura za mwisho gani? Almuawadhatan. Wa kadha alhajj taba, hajj pia yaingizwa kwenye madani, lakini kuna khilaf shadid baina ahli tafsir ama usuli tafsir, je ingia ama haingii. Kisha akasema maidatun ma matalat, Sahibu Zamzami asema maidatun ma matalat anfalu bara'atun warra'du walqitalu wataliyaha an-nasr wataliyaha an-nasru al-hadidu an-nasru qiyamatun zalzalatun walqadru. Hizo zote ni madania. Yani asema maidatun, maida madania, ma matalat na iliyofuatia kabla yake ngani? An-nisa madania, al-anfal madani, bara'atun tauba nambo ndio iko makana linnabii, bara'atun madani, ar-ra'du madani, al-qital, suratul qital sura gani? Suratu Muhammad, suratu Muhammad ndio suratul qital. Wataliyaha al-hadidu an-nasru, ina mbili zinazofuatia baada ya Muhammad gani? Al-fathu wal-hujurat madaniya, al-hadid madani, an-nasr madani, qiyamatun zalzalatun wal-qadru, suratul qiyama, az-zalzala, al-qadr, hizi nini? Madaniya. An-nuru wal-ahzab wal-hujurat, an-nuru wal-ahzab, nur na suratu al-ahzab wal-mujadila, an-nur wal-ahzab wal-mujadila wasir ila at-tahrim wa hiya dakhila. Nur, Hujurat, Mujadila, zote nini? Madania. Wasir ila at-tahrim, ikifika Mujadila nenda paka Tahrim, zote hizi ni madania. Tahrim wa hiya dakhila, zote zaingia katika madania. Wama ada hadha huwa al-makkiyu ala alladhi sahha bihi al-marwiyu. Kando na hizi, hizo ni makia. Tayib, ishkal hii ni madania. Kama kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba ni madania, na kisa cha Abu Talib ni makia. Aljawab ni kwamba hii la astaghfiranna laka ma lam unha anhu fa anzala Allahu azza wa jalla, sio kwamba ikateremka pale pale. Fa anzala Allahu fi amri istighfari lilmushrikina qawla Allahi ta'ala ma kana linnabii. Wazi. Kwa hiyo hii iliteremka usahihi, sababu nuzuli hii aya aliteremshiwa alipomzuru mamake. Hii ndio sahihi, kwa sababu mamake ndio baada ya kwamba yuenda umra akapitia kumzuru nani? Mamake, akaomba idhni kwa Allah subhanahu wa ta'ala amzuru mamake, Allah akampa idhn, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia, fabaka wa abka man haula. Hadith kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira, hadithi ya Umar, imepokewa kwa njia nyingi. Akalia Mtume, wakalia walioko pambizoni mwake. Akaulizwa kwa nini umelia? Akasema nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala idhni ya kumzuru amenipa, lakini nimemwomba idhni ya kumwombea istighfar akanikataza. Ikateremka hii aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Kwa hiyo hii iliteremka kwa mamake ikakusanya na jambo la nani? La Abu Talib. Kwa hiyo ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea istighfar Abu Talib kwa sababu alikuwa nahi ya kuombea istighfar washirikina ilikuwa haijakuja, ilichelewa. Wazi. Kwa hiyo hii fa anzala Allahu, yani fi amri alistighfar lilmushrikin, sio kwamba iliteremka mubashara. Wa anzala, alafu ndo angalia hadithi, wa anzala Allahu fi Abi Talib. Sasa iliyoteremshiwa Abu Talib ni hii aya sasa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Ndio angalia kwenye hadithi imekuja wa anzala Allahu fi Abi Talib, Allah ameteremsha kwa Abu Talib. Sasa ni hii aya, ama hii si kwa Abu Talib. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumuongoza mtakaye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza amtakaye. Hii tutasimamia hapa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.